Naitwa Johaness John, Love Life Coach. Nataka leo nikuoneshe vitu ambavyo lazima uwe na makini navyo unapokuwa kwenye uchumba au unapokuwa na mtu ambaye mna malengo ya kuja kuoana. Inawezekana kwenye maisha yako unatamani uwe kwenye mahusiano ambayo hayatokutesa, hayatotengeneza kikwazo, lakini pia yatakuwa yanaenda kwenye mstari. Lakini usipoweza kuzijua siri, kanuni na mambo ya kuzingatia awali kabisa kwenye mapenzi, utapoteza muda, utapoteza nguvu na matokeo yake yatakuwa ni maumivu makubwa sana kwenye maisha yako. Sasa leo nataka uweze kuzingatia haya mambo 8. Hakikisha unayachunguza kwanza, unayajua kwanza na unajiridhisha nayo kabla ya kuchukua hatua ya kuwa na mtu ambaye huenda aje atese maisha yako. Kitu cha kwanza kabisa cha kuwa makini nacho kabisa kabisa ni yule mtu ambaye umeingia naye kwenye mahusiano ya kiuchumba au ya ndoa, lakini bado anamzungumzia vibaya ex wake. Ni mtu ambaye utashangaa na kwambia, ex wangu sio alikuwa anafanya 1 2 3, alikuwa na wivu 1 2 3, alikuwa ananitreat vibaya 1 2 3, alikuwa yani, anaanza kumzungumzia vibaya ex wake. Jua na wewe sio muda mrefu utaanza kuzungumziwa vibaya. Lakini cha pili, unashangaa si msafi, hanawi vizuri, haogi vizuri, anatoa harufu mbaya, anavaa nguo zisizo na thamani, muda mwingine hanawi, yani hazingatii usafi. Hicho ni kitu kibaya ambacho ukimpeleka sasa, jua atakuwa anakula chakula na sana anaziacha pale, au atakuwa atandiki kitanda, au atakuwa yani yeye atakuwa ni mchafu nje ndani. Lakini kitu cha tatu, hana heshima kwa waiters au wahudumu. Labda umeenda sehemu kula chakula, kupata kinywaji, unashangaa ni mtu ambaye anawatreat vibaya wale wahudumu au watu wengine, hawaheshimu, hawathamini. Anapo interact na watu anakuwa na kiburi, anakuwa mwenye hasira, anakuwa yani jua na wewe hicho hicho ndio kitakachokutokea. Lakini cha nne, unashangaa ni mtu ambaye ana wivu kupitiliza. Ukiona umeanza, mpo kwenye uchumba, lakini upo kwenye uchumba na mtu mwenye wivu, jua huyo huyo sasa kwenye mahusiano mkishafika utashangaa yuko tayari akuone unakaa nyumbani, hauendi kufanya kazi, mradi tu uwe naye. Ukiongea na mtu yeyote atahisi unamtongoza. Ukiwa sehemu unapita mtu yeyote akakusalimia atanuna. Au ukiongea na mwanamke au mwanaume utashangaa na akasirika, muda mwingine anakutengenezea kisa. Ni mtu ambaye mahusiano yoyote ya baadaye hayatodumu. Ukiona hivi jua anza kugundua huo ukweli. Lakini pia kitu cha tano ni mtu ambaye kila wakati anakubishia, lakini pia kila wakati anakubebesha lawama. Ukiona ni mtu wa hivyo, yani mpo kwenye uchumba, mpo kwenye mahusiano ya mwanzo, lakini kila wakati yeye hataki kabisa kuomba msamaha anapokosea, hataki kubeba lile jukumu au kosa alilolifanya, ila anatanguliza kukulaumu. Jua huyo ni kimeo, kwamba ukiingia tu kwenye mahusiano ya ndoa basi atakuwa ni mzigo kwenye maisha yako. Lakini kitu cha saba, kila wakati anataka ajizungumzie yeye muda wote, atataka ajisifie, mimi ni wa hivi, rangi hii, sura hii, nafanya hivi, mimi, yani hataki kukuzungumzia wewe. Yani mtu ambaye anajiona yeye ndo bora, wa thamani, anafaa, atatoa stori za maisha yake, mambo makubwa aliyowahi kuyafanya, hataweza hata muda mwingine kuzungumzia wewe, na muda wote anahitaji wewe umzungumzie yeye, umsifie, umuone. Sasa mtu wa hivyo, ina maana kwenye mahusiano basi atakuwa hakujali, hakuthamini, hakutangulizi. Ina maana atakuwa anajiona yeye ndo bora, akitimiziwa anachokihitaji ndo atafurahi. Ukimnyima au usipompa yeye anachohitaji, wewe ukihitaji kitu fulani cha tofauti, basi kitakuwa ni chanzo cha ugomvi. Gundua hicho kitu. Lakini kitu cha saba, ya saba ni kwamba ni yule anayeonesha ile mahaba kupitiliza, yani kama amelipuka na mapenzi ghafla, amekuja kwenye maisha yako, ndo umeanzisha tu uchumba, lakini anajitoa, anajimwaga, yani anajifanya kwamba wewe ndo priority ya kwanza, wewe ndo kila kitu kwenye maisha yake. Atafanya kila mbinu kukutengenezea mazingira umwamini rahisi, umjali rahisi, yani umuone yeye ndo kila kitu na ndo anayeona thamani yako. Ukiona hivyo, jua ni mtu ambaye huenda amebeba nia mbaya ya Kuhitaji nini? Akutengenezee kumwamini mapema, apate anachokihitaji, alafu mwisho wa mwisho akukimbie. Ndio maana lazima mtu anayekuja kwa mahaba na mapenzi ya ghafla na ya hali ya juu na ya kustukiza na ya ukubwa wa hali ya juu, huyo mtu ni wa kuwa makini naye, kwa sababu huenda amebeba nia isiyofaa ambayo huenda baadaye atakuja kukuumiza. Lakini cha nane ni yule mtu ambaye anataka kukuona kila wakati, kwamba anahisi akikuona ana feel good, anajiona ndo amepata thamani, anajiona ndo mambo safi. Sasa mtu wa hivyo, ina maana itafikia hatua atakuweka kama kwenye tairi la baiskeli, yani kukuzungusha. Ina maana kila utakachokifanya tofauti na yeye jinsi anavyohitaji, baadaye ataanza kuumiza. Atahitaji kila akipiga simu uache simu yako umpokee yeye. Atahitaji akikuta hata una chat ataanza kuuliza huu una chat na yani. Kwa hiyo ina maana itafikia hatua atakuwa ni mtawala, atakuteka, atahitaji kuhold. Muda mwingine atakuwa radhi, muda mwingine kuvunja laini zako za mawasiliano na akupe laini yake ambayo atasave jina lake, lakini yeye ukiangalia upande wake, yeye ana laini na majina yake yote. Sasa huyo ni mtu gani? Na maana ni katili, ni gaidi, ni mtu ambaye atakufanya ukose amani, hatakuheshimu, hataheshimu nafasi yako, hataheshimu muda wako, hataheshimu thamani yako. Ina maana atakuendesha kama gari bovu. Ndio maana haya mambo 8 hakikisha unayagundua kwa mpenzi wako mapema kabisa mnapoingia kwenye mahusiano. Tofauti na hapo, usipoweza kuyazingatia ukambeba mtu mwenye haya, jua inawezekana ukimbilie mapenzi, mahaba, lakini matokeo yake yatakuwa ni kilio na kusaga meno. Ndio maana nakufundisha haya uyajue mapema, ili ujue naingia sehemu lakini sikusikiliza, kwa sababu siku zote muda mwingine watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Kwa hiyo usipoweza kugundua haya, matokeo yakisha tokea, usije ukalaumu, oh, unajua hukusema sijui nini. Kwa hiyo naitwa Johannes John, napenda sana, nataka msiumie ili maisha yenu yazidi kuwa ya thamani sana hapa duniani. Thank you, be a shining star.